Utafakari, uangalie namna ya kutengeneza kesi ionekane Papa ndiye aliyemuua Madam Layana. Umenielewa?
Imani yangu bado Afsa inaniambia Layana yuko hai.
Mimi ningekuwa adui kwako, eh? Ningekuua hata siku zile nisingekuwekea kilevi.
Nashukuru.
Nisikilize Papa, kuna jambo nataka ufanye.
Fonabo! Fonabo! Hivi mwanangu.
Dalili inakuwaje?
Fresh.
Sana.
Ni mwanangu, nimekuja hapa nimeleta jambo moja. Kuna mchongo nataka tuongee kidogo. Nataka uniazime hazina yako.
Hazina yangu tena ndosi. Kuna sehemu unataka ukapoze?
Na mazingira yangu kidogo yamenikaba, na katika hesabu zangu nilivyopiga kuna wakala hapo bondeni nimeona kakaa vizuri. Pale nadhani siwezi kukosa hata shilingi 400 500 kwa ajili ya kuseti mipango yangu. Sitotumia muda mrefu, mpaka saa 12 nitakuwa nimeirudisha.
Kwa nini hukumfuata mshikaji wako wa karibu Madiba? Mpaka ukaamua unifuate mimi ni kuazime hazina yangu?
Jambo afande. Sawa mkuu, natekeleza. Natekeleza mkuu. Asante sana kwa taarifa. Boke? Boke?
Kwa nini hukumfuata mshikaji wako wa karibu Madiba? Mpaka ukaamua unifuate mimi ni kuazime hazina yangu?
Nisikilize mwamba. Usiwe ni rahisi sana mimi kumfuata Madiba na kumuomba niazime hazina yake. Labda kama ingekuwa ni kazi yake yeye angeweza kunipatia, ila sio kwa ajili yangu mimi binafsi na shida zangu. Sio rahisi kama unavyofikiri. Sawa. Cha kufanya niazime, na nataka uniamini. Mimi sio mtu mbaya kwako. Niamini. Nakuahidi saa 12 itakuwa iko mikononi mwako.
Uko kimya sana, lakini ni vizuri kwa sababu kuna wakati ukimya unalinda na kutunza thamani ya heshima uliobaki nayo hapa duniani. Ndio maana watu wengi sana wenye akili wanachagua maamuzi ya kukaa kimya. Hivi dada yako alikuwa anapendelea kukupa zawadi ya aina gani?
Nashindwa kuelewa unaniacha njia panda. Unanifanya nifikirie mambo mengi sana kwa wakati mmoja. Kwamba kwa nini umenifuata ila hali mimi na wewe hatuna ukaribu sana.
Tofauti yako wewe na Madiba ambao mpo close. Najiuliza kwa nini ukuweza kumfuata Madiba.
Toa shaka juu yangu. Kama nilivyokuambia hapo awali, niamini, nikabidhi hazina yako. Na majukumu kidogo yamenibana. Si unanielewa mwanangu? Sikukuu kama unavyoona hizi, na mtu anataka kuvaa na mambo mengine. Kwa kufanya hivyo, mimi nikalifanya jambo langu chapu tu. 12 kama nilivyokuahidi.
Dadangu alikuwa anapendelea kunipa zawadi nyingi tena nzuri ambazo hata alikuwa anaona mimi nafurahi nazo au napendezewa nazo.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa ukipendi kutoka kwa dada yako?
Hakuna.
Okay. Sawa. Unajua kwa kawaida hapa duniani kila mwanadamu unayemuona ana pande hizi mbili. Kuna huyo unayemjua wewe, lakini ndani yake kuna mtu mwingine usiyemjua kuhusu yeye.
Sawa, nimekuelewa Ndosi. Ila inabidi umake sure kwamba hakuna hata shaba moja unaweza ukaipiga juu wala chini. Nitakupa hazina yangu uende nayo kwenye tukio lako na ulisema. Ila naomba irudi kama ilivyo. Maana matumizi mabaya yoyote basi itapelekea serikali kunitafuta mimi. Na ikipungua hata moja basi ujue kwamba zilizobaki zote zitakurudia mwilini mwako bila huruma. Nadhani umenielewa na umenisikia.
Lasha, nimekuelewa mwanangu.
Lakini mara nyingi huwa anadhihirika wakati sahihi unapofika. Kwa sababu ukweli una tabia ya kuchelewa, lakini lazima ufike. Kama nilivyokuambia, tulikuwa kazini tukifanya kazi na tumejitahidi kwa hali na mali na hatujachoka. Utaratibu wa kimaisha uko hivi, hakuna kitu kinachodumu milele hapa duniani. Kila kitu kina muda wake. Sawa? Na hata sisi wanadamu tunazaliwa, tunaishi kwa muda usiojulikana, baadaye tunakufa na kuiacha dunia. Kwa hiyo tumejitahidi kwa hali na mali kufanya kazi, na uchunguzi umedhihirisha kwamba mwili wa dada yako tayari umepatikana, ni marehemu. Pole. Pole sana. Pole.
Toa shaka juu ya hilo. Oya, vipi? Iko wapi sasa mashine yenyewe? Mbona unaondoka?
Ndosi, unajua wewe ni bwana mdogo sana kwenye kazi hizi, na inabidi utambue kwamba huwezi ukachukua hazina yako ukatembea nayo mfukoni muda wote. Huwezi ukachukua hazina yako uende ukaichimbie ndani kwako au iweke chini ya kitanda kama watoto wadogo wanavyozani. Sisi Wanyambakuzi tunaelewa na wakali wa hizi kazi kitambo. Kikubwa ni kitu kimoja, Tukutane Code Street na inaeleweka hiyo.
Nimekusoma mnyama. Fresh basi.
Ndosi. Vipi?
Kama unakumbuka nilikwambia kuna issue naenda kuifanya. Na nishaitekeleza tayari. Nimetoka kumuua Madiba.
Nzuri. Sicheki kwa furaha wala huzuni. Hisia zangu zipo katikati, zimejigawa. Kwa sababu sijui ni kipi ulichozamilia. Unaweza ukaniambia shida ni nini?
Unajua Madiba alikuwa si mtu sahihi kwetu. Kwako na kwangu. Tena haswa kwako. Na lengo kuu la Madiba kunikutanisha na wewe na kuja kuiomba hii silaha, lengo lake yeye ilikuwa kumaliza wewe, na yeye ndo muhusika wa kifo cha Madam Layana. Na lengo kuu la kunileta mimi kwa kipindi hiki ili nije kutengeneza ushahidi ionekane ya kwamba wewe ndio unahusika na kifo cha Madam Layana.
Nikwambie kitu Ndosi. Nitamuua Madam Layana kwa mikono yangu mwenyewe. Nakuahidi.
Tafadhali naomba uniachie.
Kazi iliyobaki sasa hivi ni moja tu. Ni sisi kuanza maisha mapya, new life, bila kumwaga damu ya mtu, bila kudondosha kiumbe cha aina yoyote. Na inawezekana. Tukae chini, tuumize kichwa, tujue jinsi gani tunapanga mbinu zetu, tunapataje hela bila kumwaga damu zisizokuwa na hatia.
Ndosi, umekuwa sasa. Unaweza ukawa ubavu wangu wa pembeni. Nakupa 100% sio 99 kama nilivyokuwa nakupa mwanzo. Nilidhanilia kwamba ni mtu mbaya. Naona mazuri yako na mema yako taratibu yameanza. Najua unaweza ukafiti kwenye kila jambo langu. Na nakuunga mkono kama ulivyosema. Tuachane na masuala ya kuuaua. Still bado tunaweza na muda tunao wa kufanya kazi, tukaiba, tukapora, tukanyang'anya na kupata fedha zetu pasipo kumwaga damu hata kidogo. Haipendezi, haimpendezi pia Mungu. Tuachane na masuala ya kuua. Kuiba ni dhambi, lakini kuua ni dhambi kubwa zaidi. Tubaki na njia yetu kuu.
Huyu ni mke wangu. Nafikiri mmekuwa mkizungumza naye kwa njia ya simu tu.
Na taarifa zenu hata picha zenu pia anazo. Mke wangu huyu anaitwa Boke, ni dada wa Fonabo.
Oh, sawa. Karibu Boke.
Asante. Mimi naitwa Boke kama baba alivyosema. Nafurahi kwa kunipokea.
Unajua ile kauli ya Waswahili kwamba mgeni njoo mwenyeji apone, ama hakika nyumbani kwetu imetimia barabara kabisa. Kwa sababu mara baada ya hawa watoto kufika hapa nyumbani nimeishi vizuri sana, sikuwa mpweke. Nilikuwa na furaha muda wote, nilipata watu wa kusumbuana, nenda huku, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo nimeishi nao vizuri sana, nimewapenda sana. Huyu ni mke wangu kama nilivyokuambia, nampenda. Lakini pia ndo mama yenu sasa hapa nyumbani. Mkiwa na changamoto zozote sasa, mimi kwangu msije tena moja kwa moja, muoneni yeye. Sawa? Kweni huru, msimuogope. Nyumba yoyote iliyo na mama, nyumba hiyo imetawaliwa na baraka na furaha ndani yake. Kwa kama tulikuwa na furaha hapa nyumbani, sasa mama amerudi, maana yake furaha ile inaongezeka maradufu maradufu. Karibu sana mke wangu.
Mimi pia nashukuru sana. Nitakupokea kama baba yako alivyosema, nitakuwa ni zaidi ya baba yako. Pia nahitaji uwe huru kwa chochote kile, usiniogope. Kuwa huru, wewe ni mtoto wa kike. Na pole na matatizo yote yaliyokukuta. Ni mipango ya Mungu mwanangu, kwa sababu hiyo imeandikwa. Yaani ukiwa na mimi jihisi kama ulikuwa na ndugu yako. Yaani mimi nimekuja kuwa ndugu yako.
Asante sana mama. Naahidi nitakuwa mtiifu sana kwenu.
Ni mpole mpole, hapendi kuongea sana ila nimemzoea hivyo.
Atachangamka tu, ndo nishafika. Na mimi namuona ila atakuwa sawa tu kwa sababu sisi wote ni wanawake. Atakuwa sawa, nitamchangamsha tu, hata sijali.
Utamchangamsha.
Vibaya mno mume wangu. Si unajua tena.
Mama na mtoto, mama na mtoto. Haya.
Mume wangu, samahani lakini kweli nitakalozungumza. Unajua umenikosea sana.
Unataka kumaanisha nini?
Kosa ulilofanya ni kuleta watoto hapa nyumbani pasipo kunishirikisha, alafu unanipigia simu tu nikiwa safari.
Kosa langu liko wapi hapo? Bado sijaliona.
Huoni kosa lako? Hii nyumba ni ya kwetu wote, mimi na wewe. Na chochote kinachofanyika humu ndani lazima tukae chini kujadiliana, na sio kuchukua maamuzi ukiwa peke yako.
Mimi sioni kama hiyo ni shida. Na wala mimi sio wa kwanza. Kwa sababu mtu anapohitaji kusaidiwa inatakiwa asaidiwe tu. Ndio maana mwanafalsafa Plato kwenye mmoja kati ya vitabu vyake aliwahi kusema kwamba wakati mwingine sheria inabidi ipindishwe kwa ajili ya kusaidia raia. Kwa hiyo mimi nisingesubiri muda uende tuwasiliane, tufanye vitu gani, vikao, hali ya kuwa najua kitendo cha sisi kusubiri vikao tunaendelea kuwaumiza hawa watoto. Kwa hiyo nilikuwa na sababu za kuwasaidia haraka iwezekanavyo.
Wow, hapo nimekuelewa. Ina maana kwamba hata mimi naweza nikaipindisha sheria nikamleta mtu yoyote ninayemtaka. Si ndio maana yake? Nikamleta humu ndani.
Nisikilize. Unapozungumza na mimi usijisahau kama mimi ni mumeo. Kwa hiyo usivuke mipaka. Lazima ujifunze kutambua mipaka yako kama mwanamke humu ndani. Lakini pia hivi umesahau nilikokutoa wewe? Mimi na wewe tulikutana vipi? Ha? Kusaidia raia na mali zake ni sehemu ya majukumu yangu mimi. Sawa, hawa ni watoto wadogo walikuwa wanahitaji msaada, hawakuhitaji vikao wala hawakuhitaji makubaliano. Lakini kwa sababu mimi na wewe ni familia, ndio maana baada ya kutekeleza majukumu yangu kama askari nikaja kufuata swala kutekeleza majukumu ya kifamilia, yaani kukupa taarifa. Mimi nafikiri kwamba hii ni baraka, ni zawadi Mungu ametupatia. Kwa hiyo tuna kila sababu za kuwapenda kwa dhati, kuwaheshimu, kuwatunza kama watoto wetu.
Unamaanisha nini ukizungumza hivyo?
Kwamba watoto ni baraka humu ndani. Kwa hiyo ndio ukaniletea mizigo ambayo sijui kwa sababu watoto ni baraka, uje ujaze humu ndani. Si ndio maana yake? Nitajuaje kama huyu ni mtoto wako umeniletea humu ndani?
Wewe unataka kuniharibia siku. Usiendelee na hii mada. Hawa watoto tunawapenda, tutaishi nao, na mimi sioni kama ni kosa kuwapokea na kuwasaidia. Tunapaswa kuwa na utu, unyenyekevu na utulivu. Hivyo ndivyo maandiko yanatufundisha.
Kwa hili unalolifanya, mimi siko pamoja na wewe kabisa.
Hayo ndio maamuzi ya wanawake. Yaani tatizo la mwanamke ni kwamba mara nyingi anapopingwa maoni yake, yeye anahisi kwamba anaonewa, wakati wazo huwa linavunjwa na wazo lililo bora zaidi.